John, yale yale nimetoka kusema, yale yale, usingetumia nguvu hapo, ilikuwa ni tayari hatari.
Wachezaji wa timu ya Mwanza Veteran wakiendelea na mazoezi kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza kama ilivyo ada, chini ya kocha mkuu Nico Super Mkumbaeli.
Achia moja, achia moja nione.
Nyuma ya mazoezi haya, wachezaji hawa wanaona kupepesuka kwa waamuzi wanaochezesha michuano ya ligi kuu nchini inayoendelea hivi sasa.
Sio pasi hiyo.
Kuna kitu nyuma ya pazia, hivyo ni busara kwa TFF na bodi ya ligi kukaa na waamuzi hao na kujua nini kilichojificha.
Timu zinatumia hela nyingi sana. Haya mechi ya Namungo mwamuzi kafungiwa miaka 3. Haya pointi hazirudi, Namungo anatumia pesa. Inakuwa tuna mwamuzi anafungiwa lakini timu inapata shida, haiwezi kupewa pointi, mechi haiwezi kurudiwa. Kwa kama TFF haiwalipi na kila kitu kinaenda vizuri, wanapata mapato, kuna wadhamini Azam, kuna Vodacom, basi wanafanya makosa makubwa. Nadhani kuna muda wa kujifikia sisi wa Tanzania tu tunaanza kujiuzuru, kusubiri kufukuzwa. Unajiuzuru mwenyewe, unaachiwa, wanafanya watu wengine.
Alson Mwakyusa anaona TFF inapaswa iende mbali zaidi kiuchunguzi.
Mimi nahisi kuna haja ya kuanza kurudia vyeti kimoja moja. Tuangalie sasa, waamuzi ni kazi kama kazi nyingine, tuanze kuchagua sasa waamuzi wenye elimu, kwa sababu ni ajira na wanalipwa hela nzuri. Naona waamuzi ambao wamesoma vizuri, kama mwamuzi mmoja ni yuko Mwanza hapo halmashauri. Naona huyo yeye ana lawama nyingi sana, sababu ana elimu. Naona elimu ya Sheikh nadhani na chuo. Lakini hao waamuzi wanaokotwa kwa bidii kukimbia riadha sijui mita 100 ngapi afu unachaguliwa, nadhani wanaleta shida, wanatuharibia ligi, ligi imekosa ladha. Raundi ya kwanza tu imeisha, ligi haina utamu, ishaonekana bingwa ni nani, mshindi wa pili atakuwa nani. Sasa inatushinda kimataifa, tutatolewa mapema sana. Tukicheza mchezo ya kafu tutatolewa mapema sana.
Baadhi ya wachezaji wanasema kiwango cha soka kipo njia panda kutokana na kiwango cha waamuzi kinavyoonekana hivi sasa.
Kwa kweli yani inabidi liingiliwe kati, yani hili swala TFF kuangalia hili swala kwa kiundani zaidi. Kwa sababu yani kiwango cha mpira kitashuka kutokana na kutokuwa na maamuzi mazuri ndani ya uwanja.
Chama cha Waamuzi Tanzania kikae chini kijitathmini kwa namna gani ambavyo maamuzi yanafanyika ndani ya uwanja. Maanake sasa sitofahamu imeshakuwa ni kubwa sana. Mwisho wa siku tutakapopelekea ni kwamba watu watakuwa hawaendi tena kuangalia soka, wakati soka ni burudani.
Tayari Baraza la Michezo nchini BMT kupitia kwa afisa habari wake Najaha Omar watakaa meza moja na TFF ikiwa ni maelekezo ya waziri wa michezo Dr. Harrison Mwakyembe.
Maelekezo ya waziri tumeyapokea, tunayafanyia kazi ndani ya hizo siku 3 alizozifanya kwa kushirikiana na wadau wetu ambao ni chama husika ambacho kinahusika na mpira wa miguu. Tutalishughulikia hilo, tutalifanyia kazi hilo, na ukweli utajulikana ndani ya hizo siku 3 kwamba ni kipi ambacho kinaendelea.
Hivi karibuni TFF imewafungia baadhi ya waamuzi na wengine kupewa karipio kutokana na kuonekana kushindwa kutafsiri sheria za soka. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.